يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانه.
Unapozungumziwa ukweli, wengi wetu dhana zetu zinatupelekea kwamba lengo la ukweli ni ukweli katika mazungumzo. Kalla wa alfa kalla. Ukweli matawi yake yametawanyika, matawi yake yamepanuka, yakakusanya maisha yote ya Muislamu. Wengi wetu dhahiri yetu tunaonekana ni wapenda kheri. Maisha yetu ya kawaida ambayo watu wanayashuhudia tunaonekana ni wapenda kheri, lakini nyoyo zetu zimekuwa ni vichaka vya shari. Ukiwa na hali hii hujawa mkweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhakika wa ukweli ni mtu kusiwe katika hali zako na jambo linalotia dosara ama dosari, wala fi i'tiqadika raib, wala katika itikadi yako kusiwe na shaka, wala fi a'malika aib, wala katika amali zako kusiwe na aib. Na yule ambaye atakuwa mkweli katika maisha yake, atakuwa mkweli katika nia yake, atakuwa mkweli katika maazimio yake, atakuwa mkweli katika mambo yake, atapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atamfikisha daraja ambazo hajazitarajia. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala Allah ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allahu manazila ash-shuhada wa in mata ala sariri. Yoyote ambaye atamwomba Allah afe shahidi lakini kwa ukweli, sio kufa shahidi kwa bla bla. Unatangaza msimamo wako lakini likitokea la kutokea huonekani. Hapana. Man sa'ala Allah shahadata bisidq, atakayemuomba Allah shahada kwa ukweli, sio shahada ya mdomoni, shahada inayotoka moyoni, balaghahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala sariri. Allah subhanahu wa ta'ala atamfikisha daraja ya mashahidi hata kama atakufa juu ya kitanda chake kwa ajili ya ukweli aliyokuwa nao katika moyo wake. Allahumma inna nahmaduka wa nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruka wa nahjuru wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka faqina 'adhabaka yawma tab'athu 'ibadak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu sallallahu alayhi wa sallam qad ballagha ar-risala وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلال والنار. إلهي إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وكم من زلة لي في الخطايا وأنت علي ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أحبتي في الله, ndugu zangu katika imani, aya hii niliyoitanguliza ndiyo aya ambayo itabeba khutba yetu ya leo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Aya hii ambayo ipo katika surati Tauba imekuja baada ya aya mbili tatu ambazo zinazungumzia kisa cha masahaba watatu miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tilkumul qissatu alazima allati hiya ghaniyatun bil'idhati wal'ibarat, kisa ambacho kina mazingatio mingi, kisa ambacho kina mafundisho mingi. Ni tukio lililotokea zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Tabuk, vita ambavyo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kharaju fi lahabani alhar fa asabahum min aljahdi ma Allahu bihi alim. Ulikuwa ni wakati wa jua kali, masahaba walipata tabu sana katika vita hivi. Anasema Qatada rahimahullah, hatta laqad akhbaruna anna ar-rajulaini kana yashuqqani at-tamra fayashtarikan. Hali ngumu jinsi ilivyokuwa, ilikuwa inatokea masahaba wawili wanashirikiana kwenye tende moja. Wa kana an-nafaru yatadawaluna at-tamra fayakhudhu hadha fayamussuha thumma yashrabu alayha thumma ya'khudhu hadha thumma yamussuha thumma yashrabu alayha thumma ya'khudhu hadha thumma yamussuha thumma yashrabu alayha. Hali ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa imefikia kundi la masahaba wanashirikiana katika kula tende moja, na ni mlo ambao wanatakiwa washibe, lakini tende moja ilikuwa inawatosheleza jinsi hali ilivyokuwa ngumu. Ya'khudhu hadha fayamussuha thumma yashrabu alaiha, mmoja anachukua ile tende anairamba tu, kisha anakunywa maji, shughuli imekwisha. Thumma ya'khudhu hadha thumma yamussuha thumma yashrabu alaiha. Kwa hiyo hali ilikuwa ni hali ngumu katika vita hivi. Kwenye vita vya Tabuk wako wengi ambao hawakushiriki katika munafiqun, lakini walikuwepo wakweli watatu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambao wao vile vile hawakushiriki kwenye hivi vita. Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi', Hilal ibn Umayya. Hawa ni masahaba watatu ambao hawakushiriki katika vita vya Tabuk, na kwa bahati mbaya hawakuwa na sababu yoyote ya kisheria iliyowafanya wasishiriki kwenye hivyo vita. Msimulizi wa kisa ni Ka'b ibn Malik. Anasema umefika wakati wa vita vya Tabuk, na alhamdulillah wakati huu nilikuwa tofauti na vita vyote vilivyopita. Kuntu qad ishtaraitu dhahran, nilikuwa tayari nimeshamiliki kipando, lakini umefika wakati wa vita, Bwana Mtume akatoka, mimi sikutoka.
Fumba fumbua, tayari jeshi la Bwana Mtume limerudi katika mji wa Madina. Ukawa ni wasaa wa wale ambao hawakushiriki kwenye vita kwenda kutoa nyudhura zao kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fadhahaba almunafiqun wa'tadharu, fakana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam yaqbalu minhum ma dhahar wa yakilu sarairahum ila Allah. Wanafiq wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoa nyudhuru zao mbalimbali, na Bwana Mtume alikuwa anakubali dhahiri yao. Lakini ukafika wakati wa Ka'b ibn Malik kwenda kutoa na yeye udhuru wake kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah alipomuona Ka'b ibn Malik anasema Ka'b fadhahika dhihkata almughdab, Bwana Mtume akacheka, lakini kicheko cha mtu mwenye hasira. Thumma qala ta'ala ilayya ya Ka'b, kisha akanambia ewe Ka'b, sogea karibu. Ma khallafak wa kunta qad ishtaraita dhahra, ewe Ka'b, ni kitu gani kilikufanya usitoke ile hali tayari ulikuwa umeshanunua kipando? Ka'b anasema lilikuwa ni swali gumu na ulikuwa ni wakati mgumu, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya mawili, nimjanganye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini nisubiri khasara siku ya Kiyama. Lakini jengine nimwambie kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili niweze kupata adhabu ya hapa duniani. Manake ilikuwa lazima tu nikisema kweli Bwana Mtume atanifanya kitu. Anasema Kaab, nikasema ni afadhali niseme ukweli, wacha niteswe adhabu yoyote, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala nisalimike kwa ukweli nitakaotumia. Akasema Ka'b ibn Malik, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ukweli ni kwamba sikutoka kwenye vita na sikuwa na sababu yoyote. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amma hadha faqad sadaq fantadhir hatta yaqdi Allahu fik. Na shughuli imeanzia hapa. Ka'b baada ya kusema ukweli, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawatangazia masahaba kwa kusema amma hadha faqad sadaq, huyu amesema ukweli, lakini fantadhir hatta yaqdi Allahu fik, subiri mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alete hukumu yake. Hapa ndiyo sehemu ambayo Ka'b ukweli wake umeanza kumuumiza. Na hii mitihani mara nyingine inatokea kwa wakweli. Mara nyingine unapokuwa mkweli, Allah subhanahu wa ta'ala anakupima juu ya ukweli wako, lakini tambua mwisho wa siku mkweli ndiye atakayefaulu. Na Waarabu wanasema siku zote, tahta raghwati sarih, chini ya mapovu kuna maziwa safi. Fantadhir hatta yaqdi Allahu fik. Ka'b ibn Malik akaondoka kwenye hadhira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini baadaye nyuma yake wakaja masahaba wawili ambao vile vile walikuwa wakweli kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wao wakaambiwa kama alivyoambiwa Ka'b ibn Malik. Baada ya hapo Bwana Mtume akatoa maelekezo kwa masahaba kwamba marufuku kwa yoyote miongoni mwenu kuongea na hawa masahaba watatu, hata wakitoa salamu msijibu. Ulikuwa ni wakati mgumu. Anasema Ka'b ibn Malik, amma sahibai fastakana fi buyutihima wa qa'ada yabkian, wale wenzangu wawili ambao ni Hilal na Murara walibaki katika majumba yao, ikawa ni kulia tu usiku kucha mchana kutwa. Anasema wa amma ana fakuntu ajladahuma, lakini mimi kidogo nilikuwa na kijimoyo cha ujasiri. Fakuntu akhruju ila suq wa ahdhuru aljamaa ma'a almuslimin, nilikuwa naenda sokoni, naenda kuswali jamaa na Waislamu, lakini cha ajabu yoyote ninayemsalimia haniitikii, hata ndugu yangu wa kuzaliwa naye. Anasema mpaka ilikuwa inatokea namsalimia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, halafu naiangalia midomo yake, je, kaitingisha kwa kunijibu ama hajaitingisha? Sikuwa hili vile vile nikiliona. Ulikuwa ni wakati mgumu, ni wakati ambao tulipata dhiki, na Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea dhiki waliopata hawa masahaba ndani ya Qur'an. Wa ala thalathati alladhina khulifu Hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Ardhi ilikuwa finyu, nafsi zao walikosa pa kuziweka. Hali ilikuwa hivi, hakuna masahaba anaozungumza na hawa masahaba watatu. Anasema Ka'b ibn Malik, kabla ya kufika siku 40 nikapata mtihani mwingine juu ya mtihani. Nikapokea barua kutoka kwa mfalme wa Ghassan ambaye si Muislamu. Anamwambia, ya Ka'b, laqad alimna anna sahibaka qad jafak, tumepata habari kwamba huyo mtu wako Muhammad anakufanyia muamala ambao hauendani na wewe. Wewe ni mtu wa kuheshimiwa, falhaq bina nuwasik. Kwa hiyo ukitaka njoo kwetu, sisi tunajua nafasi yako. Anasema Ka'b, faqultu hadhihi baliyatun ukhra, hii tena ni balaa nyingine, mtihani juu ya mtihani. Alichofanya akachukua barua akaichoma moto. Anasema na baada ya kupita siku 40 ikaja taarifa nyingine kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nu'maru fihi bi'tizali nisaina, tunaamrishwa kuwa mbali na wake zetu. Tukauliza, tuwape talaka ama ni umbali huu wa aina gani? Wakaambiwa si talaka, warudisheni kwa wazazi wao, nyinyi bakini peke yenu. Anasema Ka'b, huu ukawa ni mtihani mwingine. Hizi tabu zote wanazipata kwa ajili ya ukweli wao waliokuwa nao. Kama wengedanganya shughuli ingekuwa nyepesi kabisa, lakini ni ukweli huu, na ndivyo ukweli ulivyo. Huenda ukakutesa ukweli ulionao, huenda ukakuadhibu, huenda ukweli ukakupa hali ngumu, lakini endelea kushikamana nao huo ukweli. Ndio maana Allah baada ya kueleza kisa cha watu hawa watatu akatoa wasia kwa waumini wote, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Anasema Ka'b ibn Malik, baada ya kumalizika siku 50 ndio ikaja bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali tauba yetu na Allah subhanahu wa ta'ala ametusamehe. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni na wakweli, hata kama hali hii ya kuwa na ukweli itawapatia matatizo, itawapa wakati mgumu, itawasababishia udhalilifu katika ardhi hii, lakini isiwe ni sababu ya nyinyi kuacha ukweli. Mwangalie Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, kisa chake ni maarufu, kisa chake kinajulikana. Yusuf alayhi salatu wassalam amepata tabu sana katika maisha yake, lakini miongoni mwa vitu vilivyosababisha yeye kupata tabu ni ukweli wake, kuanzia katika mazungumzo yake, lakini ukweli wake na Mola wake. Hili likamweka katika jela miaka kadhaa, lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala alimuinua. Allah subhanahu wa ta'ala aliwadhalilisha wale wengine waliokuwa kinyume na Yusuf, mpaka Imraatul Aziz, yule mke wa waziri, akatamka kwa kinywa chake, ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin, mimi ndiye ambaye nilimtaka Yusuf na Yusuf ni katika wa kweli. Fakharaja fi sijni mukarraman muazzaza, Yusuf akatoka jela ili hali si mtu wa kawaida. Waqala almaliku utuni bihi astakhlishu linafsi falamma kallama qala innaka alyawma ladaina makinun amin qala ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim wakadhalik makkanna liyusufa fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra almuhsinin. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi hamda alhamidin والشكر لله شكر الشاكرين. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله كونوا مع الصادقين. Unapozungumziwa ukweli, wengi wetu dhana zetu zinatupelekea kwamba lengo la ukweli ni ukweli katika mazungumzo. Kalla wa alfa kalla. Ukweli matawi yake yametawanyika, matawi yake yamepanuka, yakakusanya maisha yote ya Muislamu. Ndio maana anasema al-Imamu al-Qushairi alayhi rahmatullahi ta'ala, wasidqu alla yakuna fi ahwalika shawb wala fi i'tiqadika raib wala fi a'malika aib. Ukweli, uhakika wa ukweli ni mtu kusiwe katika hali zako na jambo linalotia dosara ama dosari, wala fi i'tiqadika raib, wala katika itikadi yako kusiwe na shaka, wala fi a'malika aib, wala katika amali zako kusiwe na aib. Fasidqu yakunu ma'a Allah, unatakiwa uwe mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasidqu yakunu ma'a nafsik, unatakiwa uwe mkweli na nafsi yako. Wasidqu yakunu fi jamii ahwalik, na unatakiwa uwe mkweli katika maisha yako yote. Na yule ambaye atakuwa mkweli katika maisha yake, atakuwa mkweli katika nia yake, atakuwa mkweli katika maazimio yake, atakuwa mkweli katika mambo yake, atapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamfikisha daraja ambazo hajazitarajia. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala Allah ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allah manazila ash-shuhada wa in mata ala sariri. Yoyote ambaye atamuomba Allah afe shahidi lakini kwa ukweli, sio kufa shahidi kwa bla bla. Unatangaza msimamo wako lakini likitokea la kutokea huonekani. Hapana. Man sa'ala Allah shahadata bisidq, atakayemuomba Allah shahada kwa ukweli, sio shahada ya mdomoni, shahada inayotoka moyoni, balaghahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala sariri. Allah subhanahu wa ta'ala atamfikisha daraja ya mashahidi hata kama atakufa juu ya kitanda chake kwa ajili ya ukweli aliyokuwa nao katika moyo wake. Wengi wetu dhahiri yetu tunaonekana ni wapenda kheri. Maisha yetu ya kawaida ambayo watu wanayashuhudia tunaonekana ni wapenda kheri, lakini nyoyo zetu zimekuwa ni vichaka vya shari. Ukiwa na hali hii hujawa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yale matendo unayoyafanya kwa dhahiri ambayo yanaonekana ni ya kheri, matendo hayo yatakuwa si lolote, si chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi yarwihi Thawban, la alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma al-qiyama bi'a'mal amthal jibali tihamati bidan fayaj'aluha Allah subhanahu wa ta'ala haba'an manthura. Na watambua watu katika ummati wangu yaumul qiyama watakuja na amali nzito nzito za kheri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atazipukutisha ziwe sawa na vumbi. Maneno haya yakawashtua masahaba, wakamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hawa ni watu wa sampuli gani? Ni watu wa aina gani hawa? Hebu tuelezee wasifu wa watu hawa, isije tukawa miongoni mwao ile hali hatutambui. Bwana Mtume akasema ni watu kama nyinyi, wanaongea kwa lugha yenu, lakini tatizo hum qaumun idha khalu bimaharimillah intahakuha. Hawa ni watu ambao wanapokuwa faragha hawaonekani na macho ya watu, basi inakuwa ni fursa ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu watu hawa kwa kuporomosha thawabu za amali zao walizozifanya mbele ya watu. Kwa nini? Hawakuwa wakweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala hacheleweshi adhabu ya mtu ambaye atakuwa mdanganyifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama si hapa duniani, basi itakuwa ni kesho akhira, mwanzo wa hisabu. Tunajua vizuri Banu Israil ni jamii ambayo ilikuwa imejipamba na usumbufu sana kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa sifa za Banu Israil wanaitwa qatalatul anbiya, ni wauaji wa mitume. Qatalu akthar min 300 nabii, Banu Israil idadi ya mitume waliowaua ni zaidi ya 300. Walifanya makosa makubwa makubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa bado anawachunga. Ila kuna kosa moja walilifanya ambalo Allah amelielezea ndani ya Qur'an, linaonekana ni dogo, lakini Allah aliwaletea adhabu kwa haraka sana, kwa sababu lilikosa ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra qissata ashab as-sabt, soma kisa cha watu wa Jumamosi fi surati al-A'raf. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbitun la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauma Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bih anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Hawa ni watu ambao walibadilishwa kuwa nyani na tumbili. Kosa walilolifanya ukiliangalia ni kosa dogo ukilinganisha na yale mengine tuliyosimuliwa ndani ya Qur'ani kwamba ameyafanya. Lakini kosa hili Allah aliwateremshia kichapo kwa sababu walikuwa wanamfanyia ujanja Allah subhanahu wa ta'ala, wanamfanyia magendo Allah subhanahu wa ta'ala, yatahayaluna ma'a Allahi fi ahkamihi wa shar'ihi, wanamfanyia hila Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu zake na sheria zake. Ndio maana Allah hakuwachelewesha. Wamekatazwa wasivue yauma sabt, wakawa wanaweka nyavu usiku wa Ijumaa ili wale samaki wa Jumamosi waingie kwenye nyavu na mitego, kwa sababu yauma sabtihim ta'tihim alhitanu shur'a ay kathiran dhahira. Siku ya Jumamosi samaki walikuwa wanakuja mpaka ufukwe. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa wataalamu katika kubadilisha sheria za Allah, jioni ya siku ya Ijumaa ndio wanatega mitego ili wale samaki wa Jumamosi waingie, wanakuja kuchukua hizi nyavu siku ya Jumapili. Wakiulizwa wanasema hawa ni samaki wa Jumapili, Jumamosi hakuna aliyeenda baharini. Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu kwa ajili ya magendo waliomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hawakuwa wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni na wakweli. Kun sadiqan fi ahwalik, kun sadiqan fi aqwalik, kun sadiqan fi af'alik, kun sadiqan fi jami'i ahwalik. Jaribu Muislamu kuwa mkweli katika kila nukta ya maisha yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wakweli. Ibadallah, sallu wa sallim ala an-nabiy al-amin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم قاتل الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ولا يؤمنون بوعدك، وخالف بين كلمتهم وألق في قلوبهم الرعب وألق عليهم رجزك وعذابك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.